Manake mtu sahihi yuko tayari kutoa gharama maisha yake kwa ajili yako. Miongoni mwa sifa za Jonathan, alihatarisha maisha yake kwa ajili ya Daudi. Usiokote, usiseme tu mapema Mungu Baba akaleta mtu sahihi. Utaokota na makopo. Hizi ndio sifa za watu sahihi. Kupitia watu shetani wanahamisha uchawi. Hata mtu kimwaza sana unashiriki nafsi yake. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Usiseme tu wewe sijui nani mtu sahihi. Rudi kwenye sifa ambazo nakueleza leo. Mtu sahihi ni kama Jonathan. Unamchakata Jonathan. Jonathan ukimchakata unamuona alikubali kuharibu ushirika mzuri na baba yake kwa ajili ya Daudi. Alikubali. Mtu sahihi hatumii nyota yake, ila wewe unatumia nyota yake. Halo. Kwa maana yeye katika eneo hilo ana uwezo zaidi ya wewe. Pale katika meza ya ufalme ile ni Jonathan, Daudi. Jonathan ameridhia Daudi atumie nyota yake. Kibali cha Jonathan kwa baba yake amekijenga kwa kuwa mtii na mnyenyekevu. Sauli wakati wote ametega sikio kusikia Jonathan anasema nini. Jonathan akabeba madhaifu ya Daudi yote akampelekea baba yake, akimtetea Daudi kwa baba, kama kuna watu wema kwako ni Daudi.